Yes, mtazamaji wa VOT Media, kama ambavyo unatizama moja kwa moja, niko na bosi mchezaji, bila shaka unamuona hapa, lakini mechi ya Azam imemalizika na Azam wamepata ushindi wa goli 1-0 na sasa wako alama 3 nyuma ya Young Africans kwenye msimamo wa ligi kuu hapa nyumbani Tanzania. Bosi mchezaji, mara ya mwisho hapa mlipata alama 1 dhidi ya Simba.
Yes.
Mara nyingine katika uwanja huu mnapata alama 3. Hii kwako ina maana gani kama shabiki wa klabu ya Azam?
Kwanza ni furaha na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii tumepata ushindi wa point 3. Kwa point 3 muhimu sana ambazo ilikuwa inaendelea kutuweka vizuri. Kumbuka Singida Fountain Gate amekuwa mara kadhaa akipata ushindi mbele yetu, but tunaendelea kuonyesha kwamba ni bora, tumefanya usajili kwa bora zaidi. Kwa hiyo leo hii ushindi ni ushindi mnono, tunafurahia na tunaendelea kupambana kwenye mbio za ubingwa.
Mashabiki wanasema kwamba mchezo kwa mchezo bora kama mechi ya Simba, kwa maana Azam wakuonyesha kiwango bora kama kile kiwango ambacho anaonyesha dhidi ya Simba, licha kwamba mmepata matokeo ya ushindi. Kiwango cha timu yako leo umekiona vipi?
Kiwango kikuwa bora sana. Sema ambacho kinatokea ni kwamba sisi kama Azam FC tunakamiwa. Timu zilizokuwa nyingi unaona zinavyocheza na Azam FC wanajaribu kuonyesha walau wachezaji wanapambana kujaribu kuonyesha uwezo wao ili waje wasajiliwe kwenye klabu iliyokuwa bora zaidi. Kumbuka Azam FC ndio timu inaolipa mishahara bora zaidi, wachezaji wanaishi katika hostel vizuri, wanaishi, wana training pitch, wana uwanja uliokuwa bora zaidi. Kwa hiyo mchezaji anapokutana na Azam Sports Club anakuwa anapambana kuonyesha nini? Kuonyesha kipaji. Unaona last game tucheza hapa CCM Kirumba dhidi ya Simba, unaona Simba walivyojitutumua kuhakikisha wanaonyesha kwamba wana uwezo, lakini hawakuwa hawezi kuweza kucompete na sisi, walibahatika kupata sare. Hivyo ni timu zinatukamia, ni timu zinatukamia in short.
Pengine nikuulize, wewe kama shabiki wa Azam FC unasafiri unafuata, lakini kuna wakati ambapo Azam unapitia nyakati ngumu sana.
Yes.
Hususan alama 3 imekuwa ni ngumu sana kupata kwa nyakati hizi. Leo wamepata alama 3, unajisikiaje na una faraja kiasi gani ukiwa unarejea Dar es Salaam?
Najisikia furaha kabisa kwa sababu najisikia furaha, moyo wangu unasuzika kwa sababu ukiangalia game za away nimesafiri kuelekea Tabora kwa gharama, kuelekea Mbeya, hatukufanikiwa kupata point 3, zaidi tumepata point moja moja. Kwa hiyo once tunapata point 3 hivi tena dhidi ya timu ambayo ina ushindani mkubwa Singida Fountain Gate, ni furaha isiyokuwa na kifani. Kwa hiyo tunafurahi sana kupata point 3.
Pengine kama shabiki kuna support yote ambayo unaipata kwa uongozi, hizi safari ambazo unazifanya ni safari ambazo unazifanya binafsi ama pengine uongozi wanauona ushabiki wako kindakindaki wa Azam na kukushika mkono?
Mimi kama shabiki najitolea, na sio mimi peke yangu, tupo mashabiki wengi ambao tunaisupport Azam FC ni kwa sababu tunaipenda, ni moyo wetu, tunajitoa kwa moyo kwa sababu tunaipenda timu yetu. Kwa hiyo ni gharama zetu ambazo tunatumia gharama zetu. Sema kile ambacho kinatubaki na tufavor ni kwamba once umefika somewhere, umefika mkoani sehemu, unapata support kutoka kwa watu wakazi wa maeneo hayo, kwa maana unafanya matangazo, unafanya nini, kwa hiyo unatumia gharama zako, hakuna support inayopatikana kutoka kwa club. Zaidi club inakuwa inakutambua, kwa maana unakuwa unapewa, inakupa uaminifu katika jamii, kwa maana once club itakapokuwa inafanya jambo lake na ikakuita, ni kwamba inakutangaza, inakupa nafasi ya kuonekana kwenye jamii na kukupa hali fulani ya trust katika jamii. Kwa hiyo hicho ndio tunachopata katika vilabu vyetu, but sisi tunatumia gharama zetu kuweza kusupport, ni mahaba, kuonyesha mahaba, kusafiri, kusupport hivyo.
Wewe ni shabiki mkubwa, ni shabiki mkubwa sana wa Azam. Umeshapata nafasi ya kukutana na viongozi wa Azam kina Popat pengine na viongozi wengine katika kikosi cha Azam FC?
Yes, Huwa wana appreciate kazi zinazofanya, wana appreciate na hivyo maisha yanaenda.
na wanasema nini?
Kwa hiyo tunapambana, tunapambania klabu yetu, klabu pendwa. Kwa hiyo ni mahaba, sisi ni machizi soka, wapenzi wa Azam FC. Kwa hiyo tunakuwa tunapambana kuhakikisha tunasongesha mbele klabu yetu.
Swali la uchokozi pengine.
Yes.
Azam FC imekuja 2007. Tayari ulikuwa ushazaliwa na yawezekana ulikuwa ushajua kushabikia mpira. Kabla Azam ulikuwa unashabikia timu gani hapa Tanzania?
Hilo swali nimekuwa nikiulizwa sana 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 sana. Ni kwamba before Azam FC mimi ni designer, mimi ni mbunifu. That's why unaona appearance, my appearance inaonyesha kwamba mimi ni mbunifu wa mavazi. Kwa hiyo before Azam FC mimi nilikuwa na deal na ubunifu wa mavazi, sikuwa mpenzi wa mpira. So once club ya Azam ilivyoenda, kadri inavyoenda na perform, nikajikuta naingia kwenye mpira. Leo hii ni shabiki mkubwa wa Azam FC.
Haukuwa shabiki wa mpira ila umeanza kushabikia Azam.
Yes.
Nini ambacho kilikushawishi zaidi wewe kuishabikia Azam?
Kilichonivuta kuishabikia Azam FC ni kutokana na namna ambavyo inaendana na uhalisia wa mpira. That's why kwamba klabu ya mpira lazima iwe na uwanja. Kwa hiyo ukiangalia Azam FC ni klabu ambayo ina miundombinu imekamilika kuitwa klabu ya mpira. Huwezi ukashabikia klabu ya mpira ina more than miaka 85 haina hata uwanja. Hiyo unakuwa unaharibu.
Kwa hiyo Azam FC ni klabu iliyojitosheleza, kwa hiyo ina sifa ya kuwa klabu ya mpira, hivyo mtu yote anapaswa kuja kuishabikia Azam FC.
Kabisa bwana, sana sana hongera na alama tatu za leo.
Asante. Azam, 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 Azam. Oyo, Azam FC, timu bora, bidhaa bora. I love you Azam FC.
Yangu ni nani?
Naitwa Ayubu, alimaarufu kama Mwana Azam.
Mwana Azam FC. Wewe ni shabiki wa Azam tu ama ni shabiki wa klabu nyingine ambayo unaipenda Azam pia?
Yaani nimeanza kushabikia Azam na miaka 9.
Miaka 9.
Miaka 9.
Miaka 9 wakati Azam inaanzishwa ndio ulikuwa na miaka 9 au?
Kwa miaka maana 2008, miaka 9.
Nini ambacho kilikushawishi wewe kuishabikia Azam?
Mimi kabla sijaenda Azam, nilikuwa mshabiki, sisemi nisikuwa mshabiki wa mpira. Nilikuwa naipenda Simba na Yanga, sijawahi kuzipenda. Nilikuwa mshabiki mmoja anaitwa Moro United. Then ya Moro United ilikuwa sio timu inayo perform sana.
Umetokea Morogoro kwani?
Hapana, mimi nimetokea Mara. Yeah.
Sasa Moro United vipi? Sio Biashara United?
Biashara kipindi hicho si bado. Bado kipindi hicho inaitwa Polisi Mara. Bado sana. Sasa baadaye ile Moro United ikawa perform. Sasa ndio ikaibuka Azam pale. Kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, afu mimi timu kubwa Simba na Yanga sina damu nazo. Nikajikuta nimekuja mshabiki wa Azam.
So kiwango cha Azam FC kwenye mchezo wa siku ya hivi leo, alama tatu mmezipata siku ya leo. Umepokeaje matokeo na kiwango umekitazama vipi kama shabiki wa Azam?
Kikubwa sisi kwetu muhimu ilikuwa ni alama tatu. Tungecheza hata mpira mbovu, mpira mzuri. Kikubwa mashabiki wa Azam tunachotaka ni alama tatu, na alama zetu tatu sisi zinatusogeza kuendelea kuwakimbiza wale wanaoongoza ligi Ambao ni Yanga.
ambao ni Yanga.
Then ambapo tungepoteza kama alama tatu leo tungepata hata moja, ingekuwa ni pigo kubwa sana kwa sisi mashabiki wa Azam, pia hata wachezaji tungekata morali. Lakini mechi ya leo tumeshinda, nadhani wachezaji wana morali, hata mechi inayofuata uhakika wa pointi tatu tena zitakuwa muhimu. Kikubwa ni pointi tatu.
Sawa, Azam FC mechi zake nyingi ni Dar es Salaam, lakini ndani ya huu mwezi imepata nafasi ya kuiona Azam mara mbili dhidi ya Simba na dhidi ya Singida. Una neno lolote kwa uongozi wa Azam pengine kuwapa mechi zaidi mashabiki wa Azam kanda hii?
Neno kwa uongozi wa Azam, then ilikuwa tunaomba kwa sababu mechi za mikoani sisi kwetu zinakuwa ni ngumu sana. Of course mechi za hawatupata mechi za kirafiki, zisizo hata za mashindano, za kirafiki tu tunakuja tunaiona timu yetu, tunafurahi, tunapiga picha na wachezaji wetu, tunapiga story na wachezaji wetu. Uzuri klabu yetu inaruhusu. Sio kama klabu nyingine ukienda kuangalia mchezaji tu unapigwa mabanzi. Lakini sisi wachezaji wetu, sisi timu yetu inaruhusu, unamfuata hata msemaji unaongea naye anakuruhusu unaongea. Hivyo mechi za kirafiki wao wanatuletea, hata mechi na JKU wakicheza watuletea hata kandazi watu tuone. Lakini mechi za mashindano kama hizi uwanja wa mikoani tunapigwa sana misumari shewa.
Yaani kushinda kwa shida kwa mbinde.
Kwa shida misumari. Unajua Azam ikienda mikoani haichezi Azam na ile timu. Tunacheza na timu tatu. Ambao ile timu na wale wakubwa wawili. Kwa hiyo mechi za mikoani kama hivi ndio maana unaona tuna struggle, tunapata goli moja, tunabidi tulilinde ile goli. Tukifunguka unaweza wakachomoa, tukawa tunajikuta Tunapoteza alama tatu.
tunapoteza alama zote.
Hata ndio maana goli leo lilipopatikana, timu unaona ilishuka chini kulinda. Ndio maana umeona Faisali akatoka, wakaingiza kiungo mwingine mkabaji. Nani alitoka akaingia nani huyu, akaingia beki namba 2 huyu. No Pascal Msindo huyu nani huyu aliyetokea Ruvu. Chirambo. Sasa ili arudi kuongeza kuwasaidia wenzie pamoja na Bangara pamoja na Yaya Zaidi. Unaona Yaya Zaidi alikuwa na mara nyingi na yuko alikuwa vizuri. Kwa hiyo tusingefanya hivyo, maana hata ndio maana hata ile goli kipindi na kusawazisha, then ilikuwa ni offside. Japokuwa analalamika lakini ile goli ilikuwa ni offside.
Bana kama shabiki anasema ile goli ilikuwa ni offside. Shabiki mwingine wa Azam huyo hapa. Sogea kidogo ndugu yangu, tuongee kidogo. Unaitwa nani?
Anaitwa Maulidi Barani Maulidi.
Sauti iko chini sana.
Ya, kifupi naitwa Maulidi Barani Maulidi.
Mchezo umemalizika, alama tatu umezipokeaje kama shabiki wa Azam?
Kwangu mimi nafurahi kwa sababu inakuwa kidogo inaongeza morali kwa timu. Kikubwa ni pointi tatu ili kujiweka katika nafasi nzuri. Huko mbele huko.
Sasa wewe ni shabiki wa Azam kutoka mwaka gani? Na hauna timu nyingine pengine mbali na Azam?
Kusema kweli mimi sio kwamba ni shabiki wa Azam bali na mapenzi na Azam, lakini timu yangu kabisa ni Young Africans. Lakini kwa sababu Azam amekuja hapa, pia na mimi katika timu zangu kuna Azam na Yanga.
Wakikutana Azam na Yanga, waga wanachukua upande upi?
Kikutana Azam na Yanga, kiufupi naendaga Yanga, lakini kwa sababu Azam leo kukutana mikoani humu, lazima nishabikie, ni timu ambayo pia naipenda.
Kwa hiyo Azam na Yanga wanamtekea nani ubingwa? Tofauti alama tatu, Yanga iko juu, Azam iko chini hapa.
Ukiangalia kimatokeo zaidi, naipa Yanga kaka. Naipa Yanga.
Swali lingine wakati tunataka kuzungumza, Pacome na Feitoto tunamchagua nani?
Nampenda sana Pacome. Yaani natamani hata ningemuona leo. Bomba sana. Namkubali sana. Mimi ajue ni mwanachama wake Pacome.
Pacome Zouzoua.
Yaani mimi namuitaga Zidane wa Bongo jamaa, anaujua.
Bwana sana sana, kila laheri na hongera pia kwa ushindi.
Asante sana kaka.
Ndugu yangu ulikuwa unasema vipi?
Kingine bana TFF. TFF mimi napenda niwape ujumbe. Mechi kama inawezekana kucheza, kwa nini ziahirishwe mechi? Unakuta mkubwa hao wakubwa wanapendelewa sana. Kama sisi tumecheza bato tu bato mechi 4 mfululizo.
Wao wanacheza kimataifa, nyie hamchezi kimataifa.
Sikiliza sawa. Mechi kama ya Simba ilikuwa na sababu gani ya kuahirisha?
Alikuwa anasafiri.
Amesafiri, mechi inachezwa Jumapili, kasafiri Jumanne. Hey, sasa kwa nini ahirishwe? Kwa hiyo Jumapili ilikuwa haistahili kucheza. Alafu kama alikuwa anasafiri, alikuwa anasafiri sema ameahirisha ili asafiri Jumapili, kwa nini atoke Jumanne? Kama hizo siku tatu zinaruhusiwa kucheza mechi. Kwa hiyo TFF bana, tunaomba TFF, sisi nao ni timu kama zingine. Sawa. Mambo ya kupendelea timu zao za urithi, mimi napenda kuita timu za urithi. Maana kupendelea timu za urithi haifai. Weka mechi ipigwe, mtu aende. Mbona wenzetu wanapiga mechi mbili kabla mtu anaenda UEFA anacheza Jumapili, UEFA Jumanne anakipiga. Mbona waahirishe? Na unakuta anachezea hata kwa mfano anaweza akachezea yuko England lakini anasafiri anaenda Italy, anakipiga. Sasa fikiria, alafu hapa masaa 7 kutoka Bongo kwenda Ivory Coast unaahirisha mechi kweli? Kwa hiyo unamtengenezea gap. Sisi tumedraw mechi mbili, si ndio hivyo? Amemtengenezea gap, ina maana yule anatoka kule anajua tayari huyu nefukuzana naye kaisha ruzi, kaisha poteza alama. Kwa hiyo atacheza juu chini ashinda, atacheza na marefari, atacheza na TFF na pia na vijiti pia, hivyo tusifiche. Wanatupa sana vijiti.
Bwana, hao ni mashabiki wa Azam. Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Hao ni mashabiki wa Azam FC wakizungumza mara baada ya mchezo kumalizika, Azam wakiibuka na ushindi wa goli 1-0, Kipre Junior akiingia kambani. Huyu ni nyota ambaye alisumbua sana pale Ivory Coast na alikuwa kwenye list ya kikosi pia cha ligi ya Ivory Coast kipindi kile. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Hii ni VOT Media. Asante, tumechangamka.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.